Karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni mazee, nakuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa ya muhimu sana. Shukran. 1-0 against Wolves. Wolves inakuja Old Trafford na inawalamba. Baada tu ya kufanya miracle performance on Thursday. What is happening with Manchester United? Wiki wezi, yani kuna wale wanasema you can't record a back to back wins ama hamwezi shinda kwa wiki 2 mfululizo. Nao mnawa confirm, right?
Okay, hao watu ambao wanasema hivyo, hiyo ni kama politics, unaona? Hiyo ni yao. But mi kenye nasema in football, before useme kitu, unafaa ujikakatize, uingie hapo uone sample kama hiyo kitu ni rahisi ama ni ngumu. So mi hao watu wanasema ati hatuwezi win kwa row inafuatana. Okay, mi naweza sema hivi, unajua hiyo team venye ndo hiyo wale product venye walileta coach mpya, unaona, sawa, wachezaji hawezi kuwa wako kwenye laini juu huyu kuna, yani kila coach wako na wachezaji zake, unaona. Sasa huyu venye alikuja ako na wake, sa inabidi hizo, unaona, hiyo mzangamzo haiwezi kuwa inalingana vizuri. So mi naweza sema wampe tu time hizo venye mafans, sijui mafans wangapi wanasema ati timu haiwezi win mfululizo, hiyo ni matokeo yao. Hii ni kama politics pia. Sawa waseme tu hivyo, but si tunajua tuko na plan B juu unaona A, A, A hadi E yote ilifail. Sasa hii plan B naona tu itawakilisha.
Wolves wameshinda hii game na bao moja, bao la free kick, na unaweza blame mtu yoyote kwa hiyo free kick?
Okay, kwa hiyo free kick, umejua free kick huwezi jua. Hapo ina depend na hapo mmeachia Mungu, goalkeeper peke yake. Juu haujui ule mtu ako na tactic gani, technician gani anataka kutumia, haujui venye amefanya mazoezi ili atakuwakilisha hiyo ball ingie pale kwa goal. Sababu tunasemanga as long as hiyo ball wameihoop kidogo imepita hiyo wall, hiyo line ya wall, kama jagola hizi save automatic itakuwa goal. Sababu game ya leo wamecheza but sijaona shida. Shida tu ni venye wamepata hiyo chance wakatumia, but au vijana wadogo nimeona wametia bidii, wamejituma. Mi nawapongeza tu kila laheri, but hata kama tumepigwa moja sijaona shida.
Talk about your missed chances.
Okay, missed chances naweza sema depend na mchezaji. And that's why in football hata mi venye nilikuwa nacheza Kisumu ni venye tu mambo ya kutafuta nimeleta. In football as long as uko in discipline, Hauwezi elewa kitu, huwezi sikia kitu coaches wako ama head trainee anakuambia, as long as automatic out I face out, unaona utajiona unajidai we ni bazuu ati wewe ndio unajua, wacha wakuweke hapo. In that's why mimi nasemanga kama unataka kumakinika kwa kitu unafaa kuwa good listener. Sikia maneno kwanza, thibitisha na unaona tu mienendo inaenda kwenda tu salama. So mimi nasema chances wajatumia venye walifundishwa. Sasa hayo tu ndio imeleta madhara, but anyway wamejituma, that's the hard luck yenye naweza sema.
Usikose kubonyeza kile kidude cha subscribe na ujue tunakupenda.